Yatakikana urepeat scan kama ulifanya mbeleni kule, halafu urepeat tena scan, maanake huwa hawa watoto huwa wageuka mara kwa mara.
Mm.
Halafu kuna na vile vitovu, na wao ni watukutu, wako kwenye maji, mfuko wa maji.
Kujitatia. Mm. Mm.
Kwa hivyo wageuka wageuka, huenda akajitatia kwenye shingo ile kitovu chake au kamba ama uzi wanavyosema wenyewe wenye kusema.
Mm.
Kwa hivyo ni vizuri ikiwa mtu atafanya scan kwa miezi hii. Na mara nyingi ikifika miezi 8 ni shida mtoto kugeuka tena, maanake huwa hana tena nafasi, huwa amejaa kwenye yale makalio yake madhubuti.
Mhm. Ashakuwa. Mm.
Halafu acheki tena damu yake, idadi ya damu katika kiwiliwili chake, yani HB.
Mm.
Unajua siku hizi mpaka uzungumze na kimombo ndo watu huelewa. Sasa idadi ya damu itakuwaje? Mtu atauliza, ni HB, hemoglobin.
Aha.
Sasa tuaita HB. Idadi ya damu inshallah iwe imepita kiwango cha kuanzia 10 kwenda juu, isiwe chini ya 10.
Mm.
Maanake unajua mazazi lazima mwisho utatoka damu, utaanza kutotoa marenda marenda ya damu, kisha baada ya kuzaa huwa watoa damu.
Mm.
Halafu kuna na ile nifasi ikitoka, ikiwa wewe huna basi utamalizika kabisa. Ndio tukasema hizi tembe lazima tuzitumie mpaka dakika ya mwisho.
Mm. Okay.
Twajifungua, twatumia tembe, twala chakula cha rutuba, twala matunda mazuri, matunda fresh, tukipata maziwa pia, tende, mimba ikiwa pevu kubwa.
Mm.
Maanake wataniambia Sister Asya, ushasema tende tusile. Nimesema usile ikiwa mimba ni changa, lakini ikiwa ni mimba kubwa huwa ni sahali.
Mm. Ni changa na kubwa.
Sasa hapa daktari atakwambia mtoto amekaa vipi.
Mm.
Mara nyingi mama huwa anataka kujua mtoto wangu yuko sawa, yuko sawa, anelekea vipi?
Mm.
Sasa utaambiwa kulingana na alivyokaa yule mtoto.
Mm.
Na wengine hutaka kujua ni msichana ama ni mvulana, inawezekana, maanake katika mwezi wa 5 waweza ukaona, na halafu ukitaka kuhakikisha mwezi wa 8 basi wahakikisha kabisa.
Mm.
Labda awe mwenyewe amejifunika, ni mtu wa haya, ameweka paja lake,
Mm. Amekunja miguu hivi.
akikunja basi huwa ni taabu kuona. Lakini aweza akageuza ile kamera mara nyingine akamwangalia kwa haswa akiwa ni mvulana.
Kwa chini.
Mvulana hana siri, mvulana huonekana vituko vituko vyake.
Mm.
Kwa hivyo atajulikana kama kitovu kimemtatia, mtoto amekaa vipi, na atajulikana gender.
Mm.